Kutokana na kikao kilichopita, taarifa za fedha, tutasomewa taarifa za fedha mpaka sasa hivi. Kutambulisha kamati, kuna kamati tumeziunda, tutawatambulisha na tutapata ripoti kutoka kwenye hizo kamati. Tulikuwa tumewapa maelekezo ya hizo kamati tujue wamejipanga vipi kuhakikisha Mihunga Kwanza inasonga mbele. Kuna swala la kufungua akaunti, kuna kuchagua na wajumbe ambao watakao pendekezwa na sisi tutakaona ambao tutajili kwa ajili ya kufungua akaunti zetu. Kuna mengineyo. Kwa hizi ya mwenyekiti namba 7 itakuwa kufunga kikao. Tuko pamoja. Kuna kwenye hii agenda namba 4 ya taarifa kutoka kwenye kamati, tutaelezana ni miradi ipi ambayo tunatazamia sasa kwenda kuianzia kuifanyia kazi na jinsi gani ya kuweza kufanikisha. Kwa hiyo tutakapofika kipengele cha hiyo agenda tutafafanuliana vizuri kwa urahisi. Tunataka kikao chetu kiende haraka haraka sababu ni cha kila mwezi, afu watu wakaendelea na shughuli zingine, ili zile kamati zetu tulizokuwa tumekubaliana nazo zifanye kazi, msije mkaona kama vile kuna vitu vinafanyika tofauti. Tumeunda kamati, tumeamua kamati zetu zisifanye kazi ya siku hadi siku. Kama umechaguliwa mjumbe wa kamati, na kamati kama itakuita itakuomba uwape msaada katika kushirikiana katika lolote la kufanikisha, basi tunaomba msisite, msitake kuonesha kwamba hii tumwachie huyu, tumwachie, tumwachie huyu. Baada ya kusema hayo, naomba agenda namba 1 ya kufungua kikao tumemaliza. Labda baada ya sala na mimi baada ya kusema hivyo, tunaweza tukasimama mtu mmoja mmoja tu akasalimia, akaelezea kinachoendelea. Kama mtaona tunachukua muda hilo, maana hiyo ni muda mara moja tu. Tunasalimiana. Kuna mgeni hapa mpaka sasa hivi kwenye umoja wetu. Kwa hiyo tunafahamiana wote, tunaweza tukaendelea. Tunafahamiana. Basi ningemuomba agenda namba 2 tunamkabidhi mjumbe Sugwa. Yeye ni mwenyekiti wa kamati yako bwana unaitambua, ambayo kuna kikao ukasimamia kwa sababu ya tokanayo. Kuna taarifa watu wengine wanazo, wengine wanakuwa hawana. Kwa hiyo naomba utusomee taarifa zilizo kikao kilichopita kilichokaa, ili tuendelee na agenda namba 3 ya taarifa za fedha. Karibu. Tutapata kutokana na kikao kilichopita. Taarifa za fedha, tutasomewa taarifa za fedha mpaka sasa hivi. Kutambulisha kamati, kuna kamati tumeziunda, tutawatambulisha na tutapata ripoti kutoka kwenye hizo kamati. Tulikuwa tumewapa maelekezo ya hizo kamati tujue wamejipanga vipi kuhakikisha Mihunga Kwanza inasonga mbele. Kuna swala la kufungua akaunti, kuna kuchagua na wajumbe ambao watakao pendekezwa na sisi tutakaona ambao tutajili kwa ajili ya kufungua akaunti zetu. Kuna mengineyo. Kwa hizi ya mwenyekiti namba 7 itakuwa kufunga kikao. Tuko pamoja. Kuna kwenye hii agenda namba 4 ya taarifa kutoka kwenye kamati, tutaelezana ni miradi ipi ambayo tunatazamia sasa kwenda kuianzia kuifanyia kazi na jinsi gani ya kuweza kufanikisha. Kwa hiyo tutakapofika kipengele cha hiyo agenda tutafafanuliana vizuri kwa urahisi. Tunataka kikao chetu kiende haraka haraka sababu ni cha kila mwezi, afu watu wakaendelea na shughuli zingine, ili zile kamati zetu tulizokuwa tumekubaliana nazo zifanye kazi, msije mkaona kama vile kuna vitu vinafanyika tofauti. Tumeunda kamati, tumeamua kamati zetu zisifanye kazi ya siku hadi siku. Kama umechaguliwa mjumbe wa kamati, na kamati kama itakuita itakuomba uwape msaada katika kushirikiana katika lolote la kufanikisha, basi tunaomba msisite, msitake kuonesha kwamba hii tumwachie huyu, tumwachie, tumwachie huyu. Baada ya kusema hayo, naomba agenda namba 1 ya kufungua kikao tumemaliza. Labda baada ya sala na mimi baada ya kusema hivyo, tunaweza tukasimama mtu mmoja mmoja tu akasalimia, akaelezea kinachoendelea.
Kama mtaona tunachukua muda hilo, maana ni muda mara moja tu. Tunasalimiana. Kuna mgeni hapa mpaka sasa hivi kwenye umoja wetu. Kwa hiyo tunafahamiana wote, tunaweza tukaendelea. Tunafahamiana. Basi ningemuomba agenda ya namba 2 tunamkabidhi mjumbe Sugwa. Yeye ni mwenyekiti wa kamati yako bwana unaitambua, ambayo kuna vikao ukasimamia kwa sababu yatokanayo. Kuna taarifa watu wengine wanazo, wengine wanakuwa hawana. Kwa hiyo naomba utusomee taarifa zilizo kikao kilichopita kilichokaa, ili tuendelee na agenda namba 3 ya taarifa za fedha. Karibu.
Mwenyekiti, samahani kidogo. Kuna hizi karatasi zinapita eh? Tunaomba tuandike majina matatu. Ndio eh? Majina yetu ni matatu. Kuna moja ya mahudhurio, nyingine ni ya orodha ya wanachama. Kwa majina matatu.
Asante mwenyekiti. Ifuatayo ni kusoma muhtasari wa kikao kilichopita. Kikao kile ajenda zilikuwa 10. Lakini pia wajumbe waliweza kusomewa katiba pendekezwa ya kikundi cha kina mama waliopo Mihuga. Pia wajumbe walijiridhisha kipengele hadi kipengele. Hivyo kikundi kitatambulika kwa anwani ya sanduku la posta 65 Chalinze. Lakini pia wajumbe wameridhia kikundi hiki cha wakina mama wa Mihuga kitakuwa kikundi cha wanachama wote 108 waliopo katika kikundi cha Mihuga Kwanza. Ila hawa wakina mama watakuwa wawakilishi tu kutubeba sisi wote tuliopo katika kikundi cha Mihuga Kwanza. Hivyo mkopo watakaokopeshwa utakuwa wa wote wa kikundi cha Mihuga Kwanza. Leo tunatarajia kuwa na afisa maendeleo, lakini kwa bahati mbaya alipatwa na dharura hakufika, lakini mambo yalikwenda vizuri. Sambamba na hilo, tuliunda kamati mbili. Kamati ya kwanza, kamati ya maafa, walichaguliwa wajumbe 6. Katika wajumbe hao Sugwa Mbuya alichaguliwa, Ramadhani Kikola, Tatu Shabani Semindu, Rehema Pascal Lukoko, Dr. Dan Venus, Ramadhani Shabani Ramadhani. Pia kamati hii pamoja na majukumu mengine, lakini pia itahakikisha kila mwanakikundi yeye na familia yake wanajiunga na bima ya afya iliyoboreshwa ya ICHIF ili kuwa na uhakika wa kupata huduma bora za afya. Ndio maana tukaamua kumweka Dr. Dani kuwa mjumbe wa kamati ili kuwa kiungo pale mwanachama atakayehitaji msaada katika hospitali mbalimbali atakapoenda kupata huduma kulingana na bima yake. Lakini pia kamati itasimamia zoezi zima la mwanakikundi atakayeumwa au kufariki, yeye na familia yake, kuona jinsi gani anatakiwa stahiki yake kulingana na vigezo vilivyowekwa. Hivyo Dr. Dani atakuwa na jukumu la kufuatilia katika hospitali itakayoripotiwa alipo mgonjwa huyo, kisha kuwasilisha kwa mwenyekiti wa kamati. Mwisho, hatua zaidi za uchangiaji zitafuata baada ya kamati kujiridhisha. Kamati ya pili imeundwa kamati ya kilimo, mifugo, maji na wajumbe wake 5. Mwenyekiti wa kamati hiyo Idi Rajabu Kikola, Amina Saidi Dege, Hamisi J Msemakweli, Mwanamosi Bakari na Hadija Juma Safisha. Kamati hii itahusika kuhakikisha kikundi cha Mihuga Kwanza kinakuwa na eneo la shamba kwa kufuatilia kijijini ili tumiliki ardhi ya kutosha na kubuni kulima mazao ya kimkakati pamoja na ufugaji wa kisasa ili kuongeza uchumi wa kikundi. Katika mengineyo, ajenda mengineyo tumekubaliana mwanachama yeyote pamoja na familia yake kama ataripotiwa mgonjwa au msiba, hakuna haja ya kusubiri kwa kuwa tumekubaliana. Michango ianze kwa kuheshimu mikutano iliyopita. Hivyo wanakikundi wanahitajika kulipa michango ya kila mwezi kwa wakati kama tulivyokubaliana ili kuwa tayari kukabiliana na matatizo yatakayojitokeza kwa wakati wowote. Pia imeboreshwa, mwanachama yeyote mpya atakayetaka kujiunga anatakiwa aandike barua ya kuomba kujiunga na kikundi. Baada ya hapo atapatiwa katiba ya kikundi, aisome kwanza, akiikubali asubiri mkutano mkuu wa kikundi uje umjadili Akikubaliwa kabla ya kuingia, anahitajika alipe kiingilio kilichowekwa cha shilingi 10,000 sambamba na michango yote iliyolipa na wenzake, ndio aruhusiwe kuingia katika kikundi cha Mihuga Kwanza.
Wasalamu alaikum jamani.
Naomba kuwasilisha.
Jamani, nadhani mliohudhuria kikao hicho ndio yalikuwa sawa sawa yaloelekezwa hapo sasa, na alikuwa ametupa mrejesho. Wajumbe mliohudhuria kikao hicho ni sawa sawa yalikuwa ameelekeza nani?
Sawa.
Ndugu,
Alivyosoma ni sawa, hakuna kosa, ila kulikuwa na kanyongeza kadogo kakuongezea.
sawa.
Maana kama ni huduma, mtu anaumwa, tumesema kama mtu anaumwa anapelekwa hospitali ile pale, kikundi kitoe mchango kihudumie, au asipelekwe hospitali ya Miono, kikundi kitoe mchango ahudumiwe. Sio hivyo, kuanzia hospitali za juu kabisa, yani Mloganzila sijui huko kwenda Muhimbili, si ndio hivyo wajumbe?
Ndio.
Hatukusema kuanzia Miono au pale, sawa sawa.
Sawa.
Hiyo ndio maana. Halafu tena sio mgonjwa anaumwa, jamani mbebeni huyo mpelekeni Muhimbili au Mtumbi. Apitie kwenye vituo, apewe rufaa ya karatasi ndio apelekwe, ili ilizike kamati kweli huyu kaanzia hapa na imeshindikana kapelekwa mbele. Hilo ndio tuliolipanga nyuma.
Sawa sawa kabisa, iko hivyo.
Au kama nimekosea wenzangu nasema naye.
Japokuwa sikuona shina, lakini hilo tawi pia limenitosha. Hivyo hivyo.
Mwenyekiti, labda kidogo au basi.
Endelea.
Umeruhusiwa?
Labda ni hivi ndugu wajumbe, kweli mwanzo umeongea ni sawa, lakini hili la kusema labda tuanze hapa ndio aende Miono ionekane kama anaenda vituo kwa vituo, hapana. Mgonjwa anaumwa amefika Muhimbili, kwa sababu tumesema hospitali kabisa zile kubwa. Kwa hiyo hata kama kaanzia Muhimbili maana yake ni mgonjwa, hata kama kaanzia Tumbi maana yake ni mgonjwa, lakini sio lazima aanzie kituo. Lakini tuliongea kweli aanzie hospitali za mbele, lakini sio lazima mpaka aanzie hapa Miono, hapa Mihuga. Akianza hapa ni sawa, akifika mpaka huko ni sawa, na hata kama akianza huko ni sawa.
Labda nitoe ufafanuzi kidogo. Naomba kidogo, nitaongea huku nimekaa kidogo, sababu miguu yangu mbovu. Anachosema katibu hapa, kuna ugonjwa na ugonjwa. Kuna ugonjwa unaanza mafua, unatoka hapo unaenda kwa hapa, unapata unatibiwa, unaona unapelekwa Miono, unatibiwa, kutoka hapo unaelekea mpaka Tumbi, Muhimbili. Nategemea na ugonjwa. Ugonjwa mwingine mtu linapokukuta hilo, uwezo ukasema nienze hapo. Hapo sana sana kama unapewa tu dawa, wewe unaanza na safari moja kwa moja. Unajikuta moja kwa moja huko Tumbi, moja kwa moja huko Muhimbili. Kwa hiyo inategemea na ugonjwa wa namna gani mtu anaumwa. Kwa hiyo tukisema tufuate cheni hiyo moja kwa moja, na mtu mwingine anaweza akaamua aruke hiyo cheni kwa sababu ya kupata hiyo pesa, inategemea sasa naye anamaanisha nini. Lakini tulichokuwa tunamaanisha ni kwamba na ile kamati itaangalia hiyo kazi tumewachagua watu wawepo hapo, watu ambao tunawaamini wataenda kutufanyia kazi ambayo inastahili, hawatafanya kitu tofauti. Na sisi tusipende mtu aje aupate ugonjwa ili achangiwe, mtu afiwe ili apewe hela. Tusilenge hivyo, na kamati tusipe kitu cha kufanya nani mbaya. Sijui hapo tumeelewana. Suga alikuwa unaongezea labda.
Mimi katibu kanifilisi kwa sababu tulichokubaliana siku ile kuna ugonjwa wa dharura unaweza kutokea ghafla mkubwa. Maana mtu unaweza kulala afu ukainuka ukatokea gonjwa kubwa sana. Familia zikakaa ikasema kwenda kuanzia zahanati inakuwa ngumu. Huyu apelekwe wapi? Msoga au Bagamoyo au Tumbi au Muhimbili moja kwa moja. Kwa hiyo hakuna sababu ya kuanzia cheni, si uanze kutoka na barua zahanati, kituo cha afya, si mpaka ufike hospitali ya wilaya. Tuliazimia tu kwamba mgonjwa wa kuchangiwa kuanzia Msoga, Bagamoyo, Tumbi, Muhimbili, Mloganzila, hospitali kubwa za Dar es Salaam kwa wenzetu ambao walikuwepo Dar es Salaam. Kwa maana Dr. Dani kuingia kwenye kamati, nitafasiri kidogo. Unaweza mtu ukapiga simu, bwana nipo Tumbi, naumwa. Naumwa, sawa. Sisi pengine hapa hatujajua au hatujui kama upo kweli Tumbi. Kwa nafasi aliyokuwa nayo Dr. Dani, yeye yupo wizarani. Asilimia kubwa hospitali zote za Tanzania hii madaktari wake anawafahamu. Yeye atapiga simu Tumbi au Mloganzila au wapi kujiridhisha kwamba je, Sugu akapiga simu yuko Tumbi, yupo kweli Tumbi? Tunakubaliana kweli yupo Tumbi. Dr. Dani anawasiliana na kamati sasa. Jamani, mgonjwa kweli yupo Tumbi.
Alizeni.
Kwa hiyo kamati kwa kujiridhisha hapo sasa inaidhinisha fedha ifanyaje itoke ihudumie mwenzetu.
Jamani, ufafanuzi tumeelewana nao au una mashaka? Sasa yatokanayo na agenda hiyo Bwana Sugu amefafanua vizuri. Sasa tungependa kujua taarifa ya fedha. Naomba mweka hazina umewasiliana na mweka hazina mkuu au kuna mjumbe ambao ameandaliwa kwa ajili ya hiyo taarifa ya fedha? Katibu.
Katibu anaye.
Samahani jamani. Naomba kusoma taarifa kama nilivyofikishiwa na kiongozi wa idara ya fedha mmoja wapo ambao ni Alpha Nguya. Naamini kabisa huyu amepata kwenye uongozi au kamati ya fedha kwa ujumla. Basi nianze kusoma kama ifuatavyo. Mahesabu ya ada za miezi mitatu kuanzia mwezi wa 4, wa 5 na wa 6 ya Mihuga Kwanza na Maendeleo Daima kama ifuatavyo. Waliolipa ada mwezi wa 4 ni watu 88. Waliolipa ada mwezi wa 5 ni watu 72. Waliolipa ada mwezi wa 6 ni watu 45. Jumla ya pesa zilizokusanywa za ada ndani ya miezi mitatu, mwezi wa 4 ilikusanywa 100,000, wanachama 88 kwa shilingi 2000 cha kila mwezi ni sawasawa na 176,000. Mwezi wa 5 wanachama 72 kwa shilingi 2000 ni sawasawa na 144,000. Mwezi wa 6 wanachama 45 kwa shilingi 2000 ni sawa na shilingi 90,000. Hivyo mwezi wa 4 ilikusanywa 176,000, mwezi wa 5 ilikusanywa 144,000 na mwezi wa 6 ni shilingi 90,000. Jumla ni shilingi 410,000. Matumizi. Moja, lambilambi ya msiba wa mzee wetu Mwalimu Said Muya ilitolewa 100,000. Hivyo ukichukua 41 ukitoa 100,000 ambayo ni ya pole, inabaki 310,000. Jumla ya pesa tulizobaki nazo ndani ya miezi mitatu, 310,000 ambayo ni ada, tunajumlisha na 161,900 kiingilio ni sawasawa na 471,900. Hii ndio pesa tuliokuwa nayo kwa sasa. Asante, naomba kuwasilisha.
400,000. 400,000.
471,900.
Ndugu wanachama, sijui tumesikiliza kwa makini na tumeelewa kinachofafanuliwa hapo. Kuna pesa zile za ada ya shilingi 2000 na kuna pesa ile ya kiingilio ya wanachama, zote zimechanganywa, ndio tumepata jumla shilingi 470,900. Sasa tunaona upungufu uliokuwepo hapo kila mwezi. Ile ya mwezi wa kwanza watu walijitoa sana, mwezi wa pili watu wamepungua, mwezi huu wa tatu watu imezidi kushuka. Sasa labda tungefafanuliana hapa tu huu mchango, hii ada sasa hivi hatuitumii kwenye shughuli nyingine yoyote, ni kwa ajili ya maafa tu, mgonjwa, msiba. Na tumefanya hivyo kwa maksudi, hatutaki kwenda kuipeka kokote kule, na tunaomba Mwenyezi Mungu aendelee kutuweka wazima tu hivi, tusipate haya majanga. Bado ni pesa ndogo. Kwa hiyo yule ambaye atakutwa na tatizo ndani ya miezi mitatu hajachangia, ni tofauti kidogo na katiba yetu inavyosema. Katiba yetu inasema ukipitisha miezi mitatu hujatoa ada unafutwa, usipotoa ada. Sasa nifafanue kidogo kuhusu hii ada. Hii ada hautafutwa. Hii ada itakunyima huduma. Utakasema sijui umepata tatizo, Upati huduma. Ili urudi kwenye kupata huduma utabidi uchangie ile miezi mitatu yako na huduma hujapata. Na sio kwamba ukishachangia ndio unapata, unarudishiwa huduma, unarudi kwenye mstari. Tumeelewana hapo sijui? Hii ni sawa sawa na bima. Faida yake tutakapokuja huko mbele tutakuja kuikuta faida yake. Zitakapokuwa zimekuwepo za kutosha nyingi, tutaamua sasa ndani ya huo mfuko mtu anaweza akafanyia kitu gani, akafanyia kitu gani, kamati mtakavyoona na nyinyi wote mtahusika. Lakini kwa sasa hivi hiyo pesa ni kwa ajili ya matatizo hayo tu. Umefeli kwenye kuchangia miezi mitatu, unakosa huduma. Kurudi kwenye huduma ile lazima ulipe miezi yote mitatu uendelee kuwa kwenye ile huduma. Ndio faida na hasara yake kubwa hapo. Tunazungumza swala la mchango wa kutoka kwenye wanachama, itakuja kuwafafanulieni huku mbele. Au nikitaka kuifafanua Dr. Dan, hebu unaweza ukaifafanua hii ada ya sasa hivi ambayo ya shilingi 2000 tunayosema, ambayo watu sasa hivi kwenye wameingiza kwenye katiba. Ada tunayozungumzia kwenye katiba hatujaanza kuichangia. Labda ndugu wajumbe, tunaomba mtoe ufafanuzi huo. Ada tunayozungumza kwenye katiba ambayo ndani ya miezi mitatu ambayo mtu hatochangia anajitoa kwenye wanachama, tutaijadili vizuri hapa. Hii itakuwa imeungana pamoja na ule mfuko wa kiingilio, ile pesa yake. Sio hii pesa ambayo tunaochangia sasa hivi ya shilingi 2000. Uongozi kama uongozi tulikaa kwenye kamati ya utendaji tukasema tuweke ada ya mwaka. Tulikubaliana shilingi 25,000, 25 35, shilingi 25,000.
25.
Kila mwanachama atakiwa atoe shilingi 25,000 ndio ada ya mwaka. Hiyo haiingiliani na hizi shilingi 2000 za kila mwezi ambazo za maafa. Hii mwanachama ndani ya mwaka mmoja anatakiwa ameshailipa shilingi 25,000. Na hii inakwenda kutusaidia sisi kwenye ile hali ambayo inatakiwa kulipa mara moja. Yule ambaye hana uwezo wa kulipa mara moja utailipa kwenye vipande vipande ndani ya mwaka mmoja shilingi 25,000. Tungependa tulipe kwa mara moja kwa muda mfupi, ili hela ndio inaenda kutusaidia sisi kuwa na fungu kubwa la kuweza kukopesheka hela nyingi huko mbele tunapokwenda. Sijui hapo nimeeleweka au nifafanue vizuri zaidi. Hebu naomba Dr. Dani, hebu fafanua kidogo hii.
Nashukuru labda nani hapa sinasikika eh? Kama alivyosema mwenyekiti, hapa kwenye katiba yetu utaona inazungumzia kiingilio ambapo kikao kilichofanyika kwa mujibu yatokanayo ilisema kinapitia kiingilio kiwe 10,000. Ndio hivyo eh? Lakini pia kikao hiki kikaazimia kuwa na 2,000 ya ada ya mwezi. Si ndio? Kama tutakuwa sawa.
Eh.
Sasa tukizua mwenyekiti hapa utaangalia iliwekwa hivyo ili tusaidie, chama ndio kinaanza. Kwa hiyo basi iwe 2,000 tunajuana hali zetu, itusaidie, lakini kwenye changamoto za maafa kama magonjwa au misiba. Ndio hivyo eh? Lakini sasa wazo linalokuja hapa na limeletwa kwenye kikao ni kwamba tukaona tuwe sasa na ada ya mwezi sasa ambayo ilikuwa bado haijafikiwa. Na mwenyekiti anaileta hapa hii hapa, kama tutaipitisha au kama inafaa tuweze kuipitisha. Ada sasa ya wanachama. Hapa tulianza hiyo 2,000 kama vile kwenye mfuko ule ambao chini ya kamati yetu Mr. Sugu na wengine kwa ajili ya kuratibu yale matatizo ya dharura. Lakini sasa kwenye kikao hiki sasa nakuja hiyo, alisema mwenyekiti sasa tufikie wakati sasa tuwe na ada ya wanachama ya mwaka ili iweze kutusaidia. Kama unavyoona pale, ile ni ada tu ya 2,000 ya maafa. Tumebaki na 471,900. Wakitokea watu wanne tu hapa wenye changamoto, ile ada hiyo nani pesa imeisha.
Ni kweli.
Umeona eh? Sasa tumekuja na wazo kuwe na ada ya mwaka angalau 25,000. Wewe mwenyewe utaona utaichangiaje kila mwezi. Kwa hiyo utachukua 25 igawanye mara 12. Inaweza kama 2000 naye hivyo mwenyewe utakuwa unajiwekea. Kwa hiyo ukatoa kwa mwaka 25 ukipata kwa mavuno au ukatoa kidogo kidogo ili sasa ifanye mambo mengine ya kundi, ili tuache hii 2000 ratibu ya mambo mengine ambayo itakuwa chini ya kamati yangu mimi na Subu na wengine, turatibu haya mambo ya hapo. Kwa hiyo mwenyekiti anaileta hapa, kamati imekaa imeona tukiwa na 25,000 mara 108 wanachama wote wale pata kama milioni 2 naye hivi. Kaa kwenye akaunti yetu. Hii sasa itakuwa boost kwenye mambo mengine haya ya dharura. Ya dharura itaendelea kutengeneza. Kwa hiyo kuna ile 2000 ya dharura, lakini kwenye mwaka pia kama tendaji imependekeza tutoe 25,000. Hii sasa hiyo ni ya wanachama wa kikundi. Hii 2000 hiyo sasa ya dharura, kuumwa, msiba, inatoka tu na kuhudumia. Kuna siku kupeleka barua wapi, kuna wakati wajumbe inabidi ende Chalinze kule ufungua akaunti inahitaji hela. Sasa hii ndogo hii sasa tusiguse, hiyo ya maafa tu.
Hela hii ya nyuma ni ndogo,
Ikitokea shida tumalizane huku kwa wakati tena. Lakini tuwe na nyingine kubwa kubwa kwa ajili ya kikundi. Sasa nimekuja wazo iwe 25,000 kwa mwezi, kwa mwaka, wewe gawanye mara 12. Tunaonaje? Wajumbe mnasemaje? Kwanza je, hilo wazo linapita? Limepita ndio. 25 tunaimudu au tuongeze? Ndio hapo. Kwa hiyo dada ni tofauti hapo eh. 25 ni ada ya mwaka ya kikundi. Ipo kikatiba hapa. Alafu na 2000 ya kusaidiana. Ipo kwenye katiba hapa. Lakini kuna kamati yetu mimi na wewe sasa ndio inatuhamasisha tupate bima ili tupunguze changamoto za matibabu. Sababu 100,000 dada na mjumbe wengine haitoshi. 100,000 tukusaidia kwenda Muhimbili haitoshi kabisa.
haitoshi.
Kwa hiyo wewe uwe na bima yako itakusaidia kwenda Msoga wapi. Ile 100,000 itakayokupa itakusaidia angalau nauli ya hapa na pale na machungwa.
Ya machungwa
Lakini bima bado ni muhimu ikusaidie matibabu kule. Lakini bima nayo wakati mwingine na changamoto, madawa fulani hazipo, kale kalaki katakusaidia. Kwa hiyo kuna vitu vitatu, kuna 2000 kwa ajili ya kusaidia baadaye kalaki kamoja kale, si ndio eh? Alafu na 25,000 hiyo ni ada kama itapita kwa mwaka ili tusaidie kikundi kifanye mambo mengine ya maendeleo. Alafu na bima sasa. Bima ni wewe sasa uwe nayo kusaidia kwenye nini?
ya binafsi.
Binafsi, kwa sababu 100,000 jamani haitoshi kwenye matibabu.
Ina maana 25 hiyo ndio tunaongezea hela yetu ile ya hizo 400,000.
Umenielewa hapo eh? Ndio.
Ndugu mwenyekiti, nimeruhusiwa. Ndugu wajumbe, mada tumeichanganya. Naomba samahani tuelewane. Hiki kikao kama kikao, kwa sababu tupo kwenye kikao chetu cha Mihuga kwanza. Kama imekuja mada mpya, kwanza tuongelee maswala baada ya kumaliza maswala yetu. Jamani, sisi tunaona kutokana na hali hii ada shilingi 2000 kwa mwezi haitoshi. Mnaonaje tufanye shilingi 25,000 kwa mwaka? Hii baada ya kikao, kwa sababu unajua hapa juu tunachanganya vitu viwili kwa wakati mmoja. Naomba nieleze. Kwa sababu au hili swala la shilingi 25,000 kwenye kikao cha kwanza msikuja, mliijadili?
Labda ngoja nisaidie kidogo.
Kama haijadili bado mkuu, naendelea bado naendelea na nani na maya. Mimi nimetoa mkono kidogo, samahani bwana. Nimeomba kwa mwenyekiti, mwenyekiti kanipa wewe niache niongee mpaka nimalize. Kikao cha mwanzo mimi sikuja kwa sababu kutokana na matatizo ambayo siweza kuzuilika. Je, kikao cha kwanza mlivyokaa hii 25,000 kwa mwaka mliongelea? Hii maana ndio kwanza leo inatokea. Ndio maana nasema bado kuna kikao, bado tusikiendeleze hivyo. Kwanza tuendeleze mada, baadaye inakuja jamani, mnaonaje kutokana na hizi 2000 na 2000 za kwa kila mwezi ipo kwenye masuala ambayo mawili ya ugonjwa na mtu labda katokewa na nini na kifo. Mnaonaje kwa mwaka tufanye hivi, labda 100,000 au 20, lakini itatokea baada ya kikao au baada ya mambo mengine tunaitoa kwenye kikao hiki cha watu sasa mawili. Hii 100,000 ni kubwa, tufanye shilingi kadha kwa mwaka. Tunapoikubali, ndio inakuwa sasa. Kesa hii hapa sasa hivi hapa inapotokea, unajua kila mtu ndio maana anauliza hajui kwamba nini kinachoendelea, sababu haijaongelewa ndio kwanza leo. Ndio anauliza, je, kwenye kikao cha mwanzo mliongelea hii 25,000 kwa mwaka? Mimi sikuwepo jamani.
Nitakufafanua ndio nafafanulia sasa. Ndugu wana Mihuga kwanza.
Katiba yetu inajieleza dhumuni ya kikundi chetu, inajielekeza vizuri zaidi katika kufanikiwa katika swala zima la kikundi chetu kwa ajili ya maendeleo na kumbadilisha mwanamiuga, lazima kuwe na miradi, na miradi haiji vivi, lazima kuwe na michango ya kuweza kupata akaunti ambayo mnaweza mkafungulia hiyo miradi mkaendelea nayo. Lakini katika hali hiyo ya umoja wetu kuna matatizo, kuna kuumwa na kuna vifo. Sasa hivi vitu viwili ukitaka kuvifanya kwa mara moja, vyote uvikusanye kwa pamoja, pap, tunakwenda navyo hivi, tutajikuta tunatoa pesa kwenye mfuko wa maendeleo yetu kwa ajili ya kuhudumia matatizo ya wagonjwa na misiba. Sasa kwa kuwa matatizo ya afya na misiba ndio tunaenda nayo siku zote, ndio tunaishi nayo, ndio tumeanza nayo zile shilingi 2000. Wakati tunaendelea kuweka mifumo sahihi, maana sasa hivi kuna agenda ya kufungua akaunti hapa. Hizi pesa mpaka sasa hivi tunawapa kazi wahasibu wetu wanakaa nazo hivi saa zote, leo zinadunda hivi. Leo kuna agenda ya kufungua akaunti. Hizi pesa zinaenda kufunguliwa akaunti, na hizi pesa tunazozungumzia hapa kwa ajili ya maendeleo ambazo tunaweza tukaenda sehemu tukasema sisi ndio Mihuga Kwanza, tuna akaunti namba hii ina shilingi 500,000, ina milioni 2. Tulikuwa tunaomba sasa sisi serikali kama serikali mnakopesha, au kuna idara nyingine za serikali za watu binafsi zinazokopesha kupitia akaunti yetu ile wanatuletea. Na vyanzo vyenu vya pesa nyinyi vipi, pamoja na mikopo yenu mnaotaka kufanya maendeleo, vyanzo vyetu vya pesa pamoja na ada ya mchango wa kila mwaka ya mwanachama. Mchango wetu sisi kwa mwaka ada yetu ni shilingi kadhaa. Kwa hiyo uhai wa akaunti yetu upo. Tumepata mradi, tumefanya biashara, tumeingiza, lakini bado tuna michango yetu ya kila mwaka ya kila mwanachama. Kwa hiyo hili siku ya kikao cha kwanza halikupata ufafanuzi wa moja kwa moja, kwa sababu ilitukuta katika dimbwi lile la kukutana na matatizo yalikuwa yamefululiza ya kusaidiana tu nje ya utaratibu. Kwa hiyo tukasema kwa sababu sisi tuna lengo la kuibadilisha Mihuga. Ndio maana hata hii swala la bima la afya, bima za afya tumesema tunataka kila mwanachama wetu ajitahidi kulipia bima ya afya, na tunataka tumwezeshe kulipia bima ya afya kwa ajili ya miradi. Hii miradi tunayoianzisha, kuna mradi wa mmoja mtu mmoja mmoja na ile ya kikundi. Zile pesa sio zinabaki kwenye kikundi tu, tunaweka tu account, lazima mgao umfikie mwanachama mmoja mmoja. Ile ndio itampa mtu uwezo wa kulipia hela ya bima, na ndio itampa uwezo wa kulipia hata hizi ada zetu na michango yetu. Kwa hiyo hiyo tunayosema sasa hivi, hili swala la kusema la shilingi 25,000 kwa mwezi ada ya haitahusiana na masuala ya maendeleo. Ni swala ambalo tumesema sasa wanachama kama wanachama tumetambua umuhimu wa kuwa na zile shilingi 2,000. Tukisema tuzichukue zile shilingi 2,000 200,000 zetu hizi, tuzichukue tukaweka kwenye mfuko mkubwa huu. Kesho tukaanza tukachukulia pesa sehemu, tukaanza na makato, kwa sababu unapopewa hela unatakiwa unarudisha kila baada ya mwezi, una makato yale. Litatokea tatizo huku katika matatizo yetu haya ya kibinadamu, tutashindwa kusaidiana. Kwa hiyo tumesema ule mfuko wa kusaidiana utabaki kwenye akaunti yake na hautaguswa na mfuko wa masuala ya maendeleo. Huu utakuwa kila siku watu wanaweka, inapotokea tatizo inaenda inachukuliwa pesa inafanya kazi yake. Sasa sijui dokta.
Naomba niongee kidogo. Naomba nisimame mjumbe mzee wangu hapa yuko sahihi kabisa alichosema. Basi hivi vikao vya cha mwisho nilikuwepo, ile kicha nani sikuwepo. Kweli ajenda haikuwepo. Ndio maana utaona leo ilikuwa itokee kwenye mengineyo. Kwa uko sahihi kabisa kwamba ni kitu kipya tukijadili. Ndio maana nataka kwanza nielezea nisema, je, wajumbe mnasemaje? Ilikuwa kweli ingie kwenye mengineyo, lakini baada ya kuanzishwa ripoti ya taarifa ya fedha ikaonekana ndio mwenyekiti akaiweka hapo.
Mnaonaje hii tulijadili, tufunge hii, tupunguze muda kule kwenye mengineyo, maana hii pia inahusu masuala ya fedha. Lakini kama mwenyekiti tutalizia ingie kwenye mengineyo, tulizungumza tena hili, nadhani haina shida. Ila ilivyoonekana sasa imegusa kwenye fedha, mwenyekiti akairaise, kwa nini tusimalize kabisa? Kwa kweli ni hoja mpya inayosema, je, tunalizia tuwe na ada ya mwezi, ada ya mwaka ambayo iko katiba kabisa hapa.
Vipi?
Umeelewa jumbe? Kwa mwenyekiti alikuwa sahihi kabisa kuileta kwa wakati hapa, hapo ndio sehemu ya fedha, ajenda ya tatu ya kupokea taarifa ya fedha. Na kama tutaona ni mpya tuweke kwenye mengineyo kule, ipo ajenda ya sita pale mengineyo. Kwa kupanga ni kuchagua, ni sisi tu tunaonaje? Tuimalize hapa au tuipeleke kule mbele kwenye mengineyo ije kwamba jamani wenzetu wameona tuanzishe hiki kitu, mnasemaje? Kwa bado ni yale yale tu. Mwenyekiti hapo kwa liza yako tuulizane, tuimalize hapa au tuende kule, au mjumbe mtamada unasemaje?
Labda ngoja labda kwanza nimkaribishe mwenyekiti wetu wa kijiji kwanza. Na yeye pamoja na masuala mengine, ingia alikuwa na agenda yake na sehemu yake ilikuwa tumemweka hapa kwenye mengineyo, alikuwa na aanze na yeye na jinsi ya kwenda.
Samahani mwenyekiti. Nilikuwa nasema kwamba tungejitahidi kidogo tuweke silence simu zetu, kwa sababu tunakuwa tuna interrupt topic afu tunapoteza ule uwepo wa kuzingatia kile tunachokuwa tunakijadili. Kwa hichi kipindi kwa muda tumnisamehe, nilikuwa naomba tuziweke silence simu. Ni hivyo tu.
Tumeisikia taarifa ya katibu. Karibu.
Asanteni. Mimi nadhani kama alivyosema mwenyekiti, muda wa kusimama na kuongea bado, lakini sasa naona kuna jambo ambalo hapa watu wanavutana kidogo kwenye kikundi. Sasa nikaona na mimi niombe nafasi kidogo ili niliweke sawa. Kwanza niseme wako sahihi wajumbe, kwa sababu hii ni agenda ya fedha. Hiyo ndio mahala pake. Sababu ukishamaliza agenda hii ya fedha, huko mbele sasa kuna mengineyo. Sasa ulete agenda kubwa kama hii, itakuwa sidhani kama tuko sawa sawa. Lakini sasa mimi nichangie tu, na pia wajumbe, hata kama mwanzo huko halikuwepo, lakini nao hawakutoa kama limit, yani moja kwa moja kwamba ndio tumepanga tumefanya 1 2 3. Hapana. Au walichosema tumeibua hiki kama walivyoibua kikundi cha Mihuga kwanza na kutuletea na sisi kukikubali. Kwa maana na hili wameliibua, wamelileta kwenye kikundi. Kwa hiyo sasa kikundi tuseme sawa, hii 25 tunaikubali, aidha kubwa sana au ndogo tuongeze we 30, sio mbaya. Lakini sasa nitoe faida yake. Nadhani mtu unaweza ukanunua gari. Kwa mfano, unanunua gari yako kila siku hapa unaendesha. Lakini bwana Andrew hapa Kazimiji amenunua gari akaenda akaikatia bima. Mwisho wa siku gari yake huyu ikipata ajali analipwa. Ndiyo maana ya hii 25,000. Kwa maana kwenye matibabu utakapopata tatizo sasa inachukuliwa hii kama hisa ndiyo itakaye kutibia. Nadhani ndivyo nilivyowaelewa mimi. Kuna sijui kuna laki, sijui kuna nini inatolewa kwenye hiyo hela sidhani. Lakini kama sikupaelewa vizuri basi mtanielekeza. Hiyo iko kwenye 2000. Lakini sasa hii sasa ndio hivyo wanasema akiba inabaki kule, na ndio maana wakapiga hesabu kwa mwaka shilingi 25,000. Kwa maana hapo ukichukua kwa mwezi kama shilingi 2080 hivi kidogo, maana nimepiga hesabu hapa nimeona. Kwa hiyo sasa hili ni sisi wenyewe tuikuze hii ajenda au tuipunguze, tuiue hii ajenda kwa kuimaliza kusema kwamba hili tunalipitisha au nalo linabaki kikao kingine, au la hii kubwa sana tupunguze, au ndogo tuwekeni 50,000. Kwa mimi hapo nao nimesimama kwa ajili
Labda Jata aliongea Jata. Mwenyekiti, nashukuru sana, mawazo yenu ni mazuri, wajumbe wako timamu vizuri sana, wanazingatia vikao. Ndio maana kama tunavutana tumeua kazi zetu. Hili naamini kabisa la 25 litapita, tumalize kikao chetu, halina ubishi. 25 inawezekana tukaongeza mpaka ziwe 30, lakini tufanye yale iliyotuita leo. Hilo mimi wa kwanza mimi nalipokea, lakini tuanzishe, tufanye kwanza kikao tulichotuita hapa. Sijui hilo ndio wazo langu.
Nasema hivi, mimi naomba kidogo, kwa sababu kupanga kweli tunapanga, na mtu kama umeamua kuingia kwenye chama Pange na utekeleze. Sasa 2000 huku haipo sawa, watu hamna malipo kama kawaida. Je, tunalipeleka hili nalo, je, tutakuwa sawa? Kwanza tuangalie huku, tutakwenda vizuri huku, tumekwenda vizuri, tunaweka hii. Kama umeamua kuingia kwenye chama na kuongea, uongee hapa na matekelezo utekeleze.
Bwana Subira.
Nashukuru mwenyekiti kwa kunipa nafasi hii. Mwenyekiti, lengo letu la kikundi ni kufanikiwa au kusonga mbele. Tutasongaje mbele? Kwa sasa huwezi kuendesha lolote bila kuwa na fedha. Tulisema kwamba mchango wa shilingi 2,000 kwa mwezi ada, ile kwa maana ya mfuko wa maafa, ugonjwa, msiba. Lakini hapo kuna kamati tumeisoma katika muhtasari uliopita, kuna kamati ya kilimo. Tunahitaji kulima, tuwe na shamba, tutalimaje bila kuwa na fedha? Kwa hiyo mimi naungana mkono na kamati ya fedha kuibua huu ni tunasema mradi wa kupata fedha kwa ajili ya kuendesha kikundi chetu. 25,000 sio lazima, nilivyoelewa mimi, sio lazima kila mwezi baada ya 2,000 unatoa ile ada afu utoe tena 2,000 ya ada ya wanachama kwa mwaka. Ile inahitajika, sio lazima kila mwezi utoe. Kwa mwaka deadline kila mwanachama atakuwa achangie shilingi 25,000 au 30,000 au 40,000 tutakapokubaliana, au 10,000 tutakapokubaliana. Kwa maana lengo kila mwaka kila mwanachama awe na kiwango cha 20,000 au 25,000 ada ya mwaka, yani kwa ajili ya kuendesha kikundi chetu. Fedha hiyo kazi yake sasa, kama tunahitaji tutapata shamba, tutaomba kijijini tupate shamba. Tunahitaji kwenda kulima, kamati inahitaji iende kule, inahitaji usafiri, fedha tutapata wapi? Hawezi kutumia fedha yake mfukoni katika anaendesha jambo la kikundi. Lazima kikundi kimsafirishe aende. Kuna kikundi, kuna wanachama wanahitajika waende kufungua akaunti Chalinze. Wanahitaji waende, kuna nauli, wataenda watakula nini? Fedha ndio kama hizi. Kwa hiyo ushauri wangu, kwa kuwa lengo la kikundi kikao ndio hiki hiki, hakuna sababu tufuate tusubiri baadaye, sijui baada ya ajenda zote kuna tuka naye au kwenye mengineo. Tujadili tumalize kabisa, tufunge hapa. Tukishafunga tukajadili mambo mengine baadaye. Kwa hiyo mchango wangu mwenyekiti, mimi naungana mkono kwamba mimi mwanachama wa CCM kila mwaka tunatoa 1200 ada ya mwaka ya mwanachama. Si ndio maana yake? Lakini alipa 1200 ada ya jumuiya ya wazazi kama mwanachama 2000 na mia ngapi? Na 400 walivyoweka wenyewe. Lakini kina mama hawa wanalipa ada tatu au vijana wanalipa ada mbili au tatu. Kwa hiyo ushauri wangu mimi naungana mkono na ada ya mwaka ya shilingi 25,000. Kwa maana sasa huu mwezi wa 7 leo tarehe 30 leo, mwezi wa 12 ndio mwisho wa mwaka huu, tunatoa 25,000 kwa mkupuo, au mwenye kuona aweke kidogo kidogo kuanzia leo baada ya maazimio yetu kama 25,000 au 30,000, ila mimi naunga mkono 25,000. Na mwakani mwezi wa 12, kila mwaka kila baada ya mwezi wa 12 ndio inatoka ile hela 25,000. Sio lazima kwamba kila mwezi baada ya 2,000 ada, 2,000 ya 2,080 ya ada ya wanachama. Sio kila mwezi, sio lazima. Lakini kama mwenyewe unaona kwamba mimi kila mwezi nijiwekeze, naweka. Lakini kwa mweka hazina ili aweke fedha vizuri, wewe ikusanye mpelekee 25,000 yake au 10,000 kwa ile tulikubaliana. Wewe ujiweke mwenyewe, kama kuweka kibubu unaweka. Kama wanachama mtaamua jamani, baada ya vikoba hapa kila Jumapili Jumamosi tunacheza vikoba, basi na sisi tucheze vikoba ya hii ada ya wanachama, ni makubaliano yetu sisi wanachama. Lakini mimi naungana mkono mwenyekiti kwamba tuweke ada ya wanachama kila mwaka 25,000. Kwa maana hiyo ile fedha itatusaidia kuendesha shughuli mbalimbali za kilimo, kama tutaamua tufuge na mambo mengine mengine. Lakini tukisema 2,000 ile, mmeona kuna 2,000 tunachanga ada kila mwezi.
Tumekubaliana hapa kila mwana kikundi kama familia mnakuwa watu 5 au 10. Ikitokea na kutokea kwenye familia ile, kila mwanachama atakiwa achangiwe 100,000 moja.
Mungu aepushe.
Umeelewa vizuri? Tumesomewa hapo na katibu kuna 400,000 mpaka sasa.
400,000.
Tuombe Mwenyezi Mungu atusamehe kidogo hapo, atuvumilie kidogo. Nikija kutokea na kutokea familia moja, fedha hamna.
Haitoshi.
Umeona hapo? Kwa hiyo mimi mwenyekiti naungana mkono na wazo hilo la kuweka 25,000 kwa kila mwaka nje ya mfuko wa maafa. Baada ya kusema hayo, asante, naomba wajumbe tulikubali ili mradi maisha yaendelee.
Mimi wa pili bwana, nilisinzia kidogo. Kweli?
Mimi niko naomba nianzie hapa.
Nisha nimepokea.
Kwa kuna changamoto labda ya kutokunani. Lakini kama alivyosema Mjumbe Suga, chama chetu kina mambo makubwa mawili. La kwanza ni la maendeleo. Ndio jamani?
Ndio la kwanza.
Lakini huwezi ukaendelea huku unauguza au unaugua. Ndio maana kuna mfuko mwingine, kamati ambayo na mimi na Suga tumo. Kwa hiyo tunakuwa na afya njema, ndio 2000 hiyo kila mwezi tutoe. Lakini sasa yale maendeleo lazima yawe na ada ya mwezi, ya mwaka. Hapo sasa kuna kamati tutasomewa ajenda ya 4 hapa. Kuna kamati zimeona ambazo zitasomwa. Sasa ile kamati ya fedha ndio ikaja na huu mpango kwamba jamani, kwani tusiwe na hiki kiasi, tuwe na ada ya mwaka 25. Hii nyingine zinaenda kuratibu matatizo yetu, lakini ya 25 hii kwa mwaka itakuwa inaratibu mipango yetu ya maendeleo. Sasa ndio viongozi wetu hawa wameileta. Kwa hapo ni mambo mawili, tukubali tuseme sawa au tuseme chama chetu kiwe cha kuendelea kuuguzana. Sisi tu.
Mimi nasema sawa. Nani sawa mikono miwili.
Jamaliza mwenyekiti nilishe.
Haya,
Mwenyekiti jamaliza. Kwa hiyo kupanga ni kuchagua.
Mimi kweli.
Tukisema tuuguzane, mimi niko tayari jamani.
Imepita hiyo.
Nikiumwa niko tayari kupokea tumbi za sehemu nyingine, si ndio?
Imepita hiyo. Imepenya hiyo.
Kama ni kuuguzana na kupeana pole. Lakini kama ni maendeleo, alafu ni mwezi wa 12. Ndio jamani, ni tarehe ni mwezi wa 12 kule.
Sawa.
Kwa msichanganye hapo kila mwezi ukaudunduliza, umeuza miogo kule, unatoa.
Kiroba kimoja cha muhogo nishalipa tu, tawi sana.
Sio ile, ile.
Kiroba hiki nishalipa.
Lakini wape mfano mwingine. Kwenye hizi kamati zilizoundwa hizi, bahati mbaya sijasoma hapa, ndio jina linalofuata. Kuna kamati moja ilikuwa inadili na mambo ya miradi. Mkumbuke pia kwenye hiki chama kuna pia chama, kuna umoja pia wa kina mama, si ndio? Lakini mimi nilihusika kutengeneza ile katiba ambayo mlipitisha. Nilikuwa mwendo wake kidogo najua jua. Niliandaa ambao mkaipitisha ile katiba na Bwana Sugu hapa. Tulishana kuiandaa ile. Akatupa mrejesho kwamba alienda kwa mama maendeleo mpaka huko kuomba tu mkopo, akaambia mna shilingi ngapi? Si ndio? Akaambia mna shilingi ngapi kikundi? Huyu bwana akasema na 500,000. Na watu wakaongopa. Lakini kweli ipo. Hata kama ipo hiyo 500,000 sio kazi yake hiyo. Ila 500,000 ni mimi leo mzee wangu anaumwa ndio ije huku, sio kwenu. Kwa hiyo likaja wazo sasa. Kwani sasa tusichangishane ile 500,000 aliongopa Sugu? Kweli iwepo kwa kupitia mfuko mwingine. Ndio sasa ikaja na ile wazo, ile kamati ile, ikaja na wazo la kuleta hapo. Kwa hiyo msichanganye, kwa tujadili mambo mawili. Kama tunapitisha sawa, tunapitisha basi baki na kuungana na kupeana pole. Lakini tunaomba kuwasilisha.
Imepita hiyo.
Penya hiyo.
watu wanachangia bwana, useme tumepita.
Hebu zungumza basi wewe.
Tumepewa nafasi jembe
Hata huko kuna wengine wanazungumza.
Labda mimi, unajua watu tunaweza tukakubali jambo kirahisi, lakini baadaye tukakwama.
Ndio.
25,000 kwa mwaka ni pesa ndogo sana, lakini tufikiri 2,000 kwa mwezi, wengine si tumelipa leo hapo madeni 4,000 nimelipa. Sasa hiyo 25,000 kwa mwaka, mtu hata mwaka mmoja anakuwa hajailipa hela hiyo hapa hapa kwenye kikundi. Leo hivi tunakubali sherehe hii, lakini mimi wazo langu bora tulime tupande mazao ya biashara kama mihogo, ili hela zile tunazozikusanya hatutoi wote, watu hatufanani. Hilo mimi ndio wazo langu.
Labda samahani, tufafanue, tunalima kwa hela zipi au tunaenda shamba wenyewe?
Sikiliza sasa, kijiji hiki kilianza miaka 70 iliyopita, lakini watu tulishiriki. Kushiriki kupo, sisi tuna nguvu, tunakaa kijijini, wenzetu wa mjini mnaweza mkachangia, bwana mimi huko sishiriki, natoa 2,000 nampa mtu, anakuja analima, watu tunapata shamba, kuliko mtu kukubali hapa na mtakuja kuniunga mkono mbele.
Nafasi zipo.
Tunakubali hapa watu hawatoi 25,000. Kijiji hiki watu likimbia kodi ya shilingi 1,000. 25,000 kwa mwaka utapata. Wengine hawana bima hapa za afya na shilingi 5,000. Mtu anakubali 25,000 kwa mwaka, tutaua kikundi. Wazo langu mimi tulime.
Sawa ndugu Mjumbe, kwa mawazo yako. Labda tuendelee kufafanua kwa ajili
Wazo langu hilo, mwingine nao wazo lake achangie.
Mi nafikiri jinsi nilivyoelewa, jina linaitwa shilingi 25,000 limeonekana hela ndefu sana ninavyohisi, lakini kwa maana kwamba kuna mchango wa shilingi 2,000 hapo upo, 25,000 naye kuna mipango mingine jinsi walivyofafanua. Kwa hiyo mimi nafikiri ile haina ulazima kwa kila mwezi upambane na shilingi 4,000. Kwa mwaka ujikadirie mwenyewe, umelipa 10,000, umelipa 15,000, sawa sana 25,000. Kwa hiyo maanake ile itakuwa mimi nisiende mbali, kwa maana kwamba nimeafiki shilingi 25,000 kwa mwaka na 2,000 ya kila mwezi.
ndugu wanachama hapa, kwanza hili swala tulichukulia muda mrefu, ndio vizuri kwanza kila mtu alizike.
Nimwingie.
Unajua tunachotaka kukifanya hapa, tunaweza tukabaki sisi na mfuko wetu, tunakuwa sasa mtu mwingine atakuwa anamuonea mtu mwingine.
Tulieni kidogo.
Samahani. Wageni mliokuja karibuni sana. Tunaendelea na kikao sasa hivi, tuko tunajadili swala zima la kupendekeza mpango mkakati wa kuandaa miradi mbalimbali. Kwa hivyo tunaomba utulivu kidogo, tusiwe na discussion, tusikilize hapa ili utengeneze namna ya kuuliza swali. Kwa hiyo tutulie kidogo jamani, tuvumilie kidogo. Endelea mwenyekiti.
Tukisema tuendelee na shilingi 2000 hizi ambazo kuna watu wengine hawalipi, ina maana hapa sisi tutakuwa tumekaa, inafika mwisho wa siku mtu atachuma dhambi zile ambazo sio sawa sawa. Yule bwana anauguliwa, yeye kapata hela, mwenzetu kafiwa kapata hela. Tutakuwa tunakaa kwa ajili ya kukaa, mtu unategemea tuna mimi jamani nitauguliwa lini? Huyu anayeumwa huyu nini asife? Mtu anaweza akachuma dhambi. Kwa sababu itakuwa kikundi chetu ndio kinahusiana na mambo hayo. Sisi hii swala la maafa kwa sababu tunalo, alitukimbii, na ndio maana tumeliweka la kwanza, tujiimarishe na lile swala la bima na afya. Sasa tutapataje mabadiliko daima Mihunga maendeleo? Lazima tuwe na miradi. Hiyo miradi ya kulima sio wote sisi tutalima. Nyinyi kama anavyosema bwana, tukalime miogo. Sisi wengine tuko Dar es Salaam kule, wengine wako Dodoma, wengine wako Arusha. Tukipata shamba kama alivyosema mjumbe hapo kwamba tunataka tuombe na eneo kwa sababu barua zishaandaliwa. Tukipewa lile eneo leo, lile eneo kupatana kulima kwake lile ni shilingi milioni 1 kulilima lile kwa trekta kama tutatumia au kwa mikono milioni 1. Wale wanachama ambao tuko humu, ambao mko hapa, yule ile anaweza kushika jembe zile milioni 1 kama ni sehemu ya kushika jembe, wale ndo wa kwanza wanatakiwa waende pale. Zile hela ambazo tunazozichanga na tutakazopewa ndo wale watakaofanyaje, watalipwa, ndo watakuwa waajiriwa wa kwanza. Sisi ambao hatupo huku kwenye kilimo, kwa hiyo wale watakuwa wanufaika wa mwanzo wa kwanza kabisa, watapata zile pesa, watalima wao, watatumia zile pesa za kwao. Tutakayovuna yale mazao, tukiamua kugawana shilingi 500 500, mimi ambaye sijashika jembe kulima nitapata 500. Wewe ambao ulilima ukapata hela wakati wa kulima, umeshapata zile hela mara kwanza na ile 500 yako unapata. Sasa hatuwezi tukayapata hayo maendeleo kwa hivi hivi tu. Mfano hai ndio hiyo shilingi hizo shilingi 500,000 ambazo walisema Bwana Sugu kwamba kwa afisa maendeleo kwamba hichi kikundi kinazo hizo hela, na hizo hela wanazipataje? Tunazipata hizo hela kwa kuchanga kila mwezi. Hatutegemei sijui kufanya biashara nyingine yoyote ile ya kutuingizia. Sasa hivi biashara yetu kubwa tunategemea kuingiza pesa ni ada zetu za kila mwezi. Kwa hiyo uwezo wa kurudisha baada ya kupewa zile hela upo. Umefanya biashara, ukufanya biashara. Kwa sababu kila mwezi mnakusanya shilingi 2000 mbili, mtakusanya ile 2000 zenu, mtarejesha pale kwenye mkopo unaotakiwa ambao mnalipa kwa awamu kwa awamu. Sasa baada ya sisi kuangalia ule uzima wetu, tuko wa salama kwa bima ya afya, tuko salama kwa kuangaliana mgonjwa, kuko salama kwa kuchangiana, kusaidiana kwenye matatizo. Sasa hii mipango inaenda kutekelezeka. Ndio maana leo hii tukitoka hapa lazima tupate wajumbe tutakaokubaliana wote.
Msifikiri hizo shilingi 25,000 sijui hizo milioni ngapi nitakuwa mimi ndo natia saini au mimi nitatoka kwenye akaunti yangu. Ndani yetu sisi humu lazima zipite saini za yule yule yule, ndio hela inatoka. Kuingia tu tunaweza tukakupa wewe bwana, ikaweke hela hii. Ukienda kuweka hela tuletee karatasi. Hela kweli bwana imeingia. Na kila mtu anataka kupata taarifa hela, anaona kweli hela iko benki. Kutoa sasa. Siwezi mimi kama mwenyekiti, mwenyekiti twende bwana, mimi na shida hela, hebu leta twende tukatoe hela. Hauwezi. Lazima watu wapatikane, wachaguliwe, tutachaguana sisi hapa sasa hivi leo hii wakwenda kutoa hizo pesa. Kwa hiyo tunachokitaka kukitengeneza chochote kile tutakapokwenda kuomba hela. Ndio maana unaambiwa hela inaingia kwenye hela. Hela inafuata hela. Bila kuwa na hela upati hela. Mtu hawezi kukupa hela yake. Basi wewe una mpango ambao unafanana na hela. Bwana, mimi na mpango wa shilingi milioni 20. Ukinipa shilingi milioni 20, nitataka kufanya 1 2 3. Sasa hivi una shilingi ngapi? Sina hela. Sasa wewe una mipango, wewe unafanyaje fanyaje? Bwana, mimi sasa hivi na 500,000. Nishajitengeneza tengeneza 500,000 yangu hii hapa. Unaipataje hii 500,000 yangu hii? Tunachangishana kila mwezi shilingi kadhaa kadhaa. Kwa hiyo pamoja na kunipa hela zako utakazonipa za kufanyia biashara, bado kila mwezi natoa kwenye sehemu nyingine za mapato. Ndio maana tumesema mtu wa kwanza, mwajiriwa wa kwanza, mnufaika wa kwanza wa zile pesa zile tunazotaka kwenda kufunga. Nachukua mfano hai, tunataka kilimo cha pilipili au cha mboga mboga, tukipata bonde hatutaweza kumchukua mwanakijiji kwanza asiyekuwa sio mwanachama, tukampe ajira yeye alime pale, afu tumpe hela. Wa kwanza kabisa ni nyinyi, ambayo ile tutakayokupa pale ndio hiyo utakuja kulipia ada, ndio hiyo utaenda kukatia bima, ndio hiyo utaenda kufanya. Wakati huo ile hela inatunufaisha sisi, bado yale mazao hayajauzwa. Yakiuzwa yale mazao bado tena na wewe ni mnufaika wa ile hela. Sijui tunaelewana. Lingine labda ni nje au labda niongeze zaidi faida zaidi. Sasa hivi tutaomba shamba sisi. Tutapewa labda eka 50. Hizo eka 50 tutalima sisi, tuseme pilipili. Na tutakacholima hiyo pilipili hatutalima hivi, lazima tutakuwa tuna mteja, tunajua hata tukivuna hii pilipili tunaenda kumuuzia nani. Kwa hiyo yule mwanachama kwetu sisi ambaye atakayeingia shambani moja kwa moja kulima atakuwa amepata ajira kwanza ya kulima pale, analipwa hela. Akitoka pale nyumbani kwake au na katika eneo la pembeni pale, naye ana eka yake moja atalima pilipili. Zile tutakazovuna sisi na zile atakazovuna yeye zina ubora ule unaofanana na kwetu sisi. Bei tunauza sisi shilingi 500 na za kwake yeye zile zina ubora ule ule atauza 500 ile ile. Kwa hiyo tunabadilika, kijiji hicho tunabadilika. Kila mtu ana nyumba yake, ataweka tofali, anataka kuweka umeme kwanza, anasema umeme kila mtu lazima aweke umeme. Sasa hivi ni shilingi 25,000. Yoyote yule, hilo sijafikia kutoka kwenye mengineo. Nimeliingizia tu hapo. Kwa hiyo ndo maendeleo tunayozungumza. Sio maendeleo mtu akiumwa apewe 100,000. Sio maendeleo mtu akifiwa apewe 100,000. Hayo sio maendeleo. Hizi ni za kukufanya wewe uweze kukubusti. Yaani kukufanya yani uwe na nguvu za kuweza kufanya hizo shughuli. Na hizo nazo sio zimetoka kwa mtu mwingine, ni za kwako mwenyewe, zile 2,000 zako. Ili swala la bima ya afya, usione kwamba gharama yake ni ndogo, unachangia shilingi 30,000 alafu unakuja kuugua unatumia milioni. Maana unatumia hela ya huyu huyu huyu, kwa sababu hamuumwi wote. Na usifikiri serikali inapata hasara. Zile hela zile nyingine zote zile za watu wengine wale wasioumwa, ile hela ndio inachukuliwa, unatibiwa wewe peke yako kwa shilingi 30,000 yako. Kwa hiyo hizi shilingi 2,000 tunazozitoa katika huu msaada mdogo tunapeana shilingi laki laki, faida yake ni hiyo. Ndio ni sawa na bima ya afya. Mtu anayeumwa anatumia mabilioni ya hela kachanga shilingi 30,000. Kwa hiyo sisi ili kufanikisha kuweza kulipia hizo bima za afya, kuweza kufanya lile neno la maendeleo liweze kupatikana sasa, lazima watu wafanye kitu, uwepo na mradi wa kuingiza hela. Na huo mradi wa kuingiza hela, yule anayetaka kukua kama mimi wa Dar es Salaam kwa mfano sasa hivi tukisema tuweke shamba huku, siwezi kuja kulima.
Sababu mimi kweli bado nina shughuli zangu nyingine. Lakini mwanakijiji wa hapa ambaye nyinyi wana kikundi hapa, tukiona nyinyi mmeenea mmetosheleka, sasa tunaangalia tunahitaji watu wangapi tuongeze watano, tunachagua sasa bwana, tunataka tumwajiri na huyu. Kwa hiyo na wanakijiji wengine kwa bahati nzuri wengine watapata faida kupitia biashara tutakayofanya sisi kama ni ya kilimo. Kwa hiyo mimi bado natoa maelezo mengi hayo kwa muelewe na kuwashawishi muweze kuelewa nini tunachozungumzia shilingi 25,000.